Taarifa ya habari inasomwa nami Ali Choholo, lakini kwanza ni muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli amefunga mafunzo kwa maofisa na wakaguzi wasaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe amewataka wafanyabiashara ndogondogo mkoani humo kujisajili ili kupata vitambulisho vya kuwawezesha kufanya biashara kwa uhuru. Na hali ya wasiwasi imetanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi uliokuwa ufanyike Desemba 23 ya Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli amefunga mafunzo kwa maafisa na wakaguzi wasaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Sherehe za kufunga mafunzo hayo zimefanyika katika Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam kilichopo Kurasini, ambao amefanyika kwa muda wa miezi 6, ambapo jumla ya askari 513 wakiwemo maafisa wa polisi 120 na wakaguzi wasaidizi 393 wamehitimu. Akizungumza na maafisa na askari wa Jeshi la Polisi, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni mbalimbali wakiwemo maafisa wakuu wastaafu wa polisi na wadau wa polisi, Rais Magufuli amewapongeza maafisa na wakaguzi wasaidizi kwa kuhitimu mafunzo hayo na amewataka kwenda kuwahudumia wananchi vizuri na kuwasimamia askari watakaowaongoza kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Rais Magufuli amekubali ombi la shilingi milioni 700 iliyotolewa na mkuu wa chuo hicho DCP Anthony Ruta Shuburugu kwa ajili ya ukarabati majengo ya chuo na kuagiza fedha hizo pamoja na fedha nyingine kiasi cha shilingi bilioni 7 ambazo ni kati ya shilingi bilioni 10 alizoahidi kutoa kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya askari polisi zitolewe kwa jeshi hilo ndani ya kipindi cha wiki moja. Aidha, Rais Magufuli amewatia moyo askari polisi wanaotekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi na kuwataka maofisa wa polisi waache kuwakatisha tamaa askari wanapotekeleza majukumu yao, ikiwemo kuwaamrisha askari wa vyeo vya chini wawaachie watuhumiwa wanaowakamata, kuwaweka askari mahabusu na kuwakataza kutekeleza majukumu yao kwa kigezo cha kutokuwa na kibali.
Nafahamu ninyi jeshi la polisi mna kiwanda chenu cha kutengeneza sare na uniform zenu, lakini badala ya kuishi na kutegemea sare zenu tu peke yake, mpanue wigo wa kutengeneza hata sare za majeshi mengine. Kwa hiyo swala la kuanzisha viwanda, ndugu zangu, ninawaomba mbuni hiyo.
Mapema akitoa taarifa kwa Rais Magufuli, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amemshukuru kwa kupatiwa fedha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kujenga nyumba 400 za makazi ya askari, kununulia magari 777 ambapo 497 wameshapatiwa, kupatiwa shilingi bilioni 50.3 za kuwalipa wazabuni, kuboresha maslahi ya askari, kuwapandisha vyeo askari 3089, kuajiri askari wapya 818 na ameomba nafasi zilizoachwa wazi na maafisa na askari waliostaafu zijazwe. Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe amewataka wafanyabiashara ndogondogo mkoani humo kujisajili ili kupata vitambulisho vya kuwawezesha kufanya biashara kwa uhuru. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizindua ugawaji wa vitambulisho hivyo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Morogoro wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi na baadhi ya watendaji wa serikali, Dr. Kebwe amebainisha kuwa vitambulisho vitasaidia katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwa upande wake, kaimu meneja wa mamlaka mapato Tanzania TRA mkoa wa Morogoro Bwana Emmanuel Maro ameeleza kuwa viongozi wa mkoa wa Morogoro wanatakiwa kushirikiana ili kuongeza mapato kwa mkoa mzima. Nao baadhi ya wadau wa maendeleo mkoa wa Morogoro wametoa michango yao mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza juhudi za ukusanyaji wa mapato, na vitambulisho vimekabidhiwa kwa wakuu wa wilaya za Morogoro, Kilosa, Mvomero, Kilombero, Malinyi, Gairo na Ulanga. Dodoma. Madereva wa bodaboda ambao wanafanya shughuli zao katika jiji la Dodoma wameiomba serikali kufanya haraka zoezi la utanuzi wa barabara katika jiji hilo ili kuepusha msongamano wa magari ambao umeanza kuonekana. Wakizungumza na redio Abood FM jijini Dodoma, madereva wa bodaboda wa eneo la Kisasa wamesema kuwa utanuzi wa barabara hizo utasaidia kupunguza msongamano na hata kupunguza ajali katika maeneo hayo. Wamesema kuwa kutokana na kuwepo kwa ongezeko la watu katika jiji hilo na ongezeko la magari limekuwa kutokana na shughuli za serikali kuhamia katika jiji hilo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Muroto amesema kuwa jeshi la polisi mkoani humo linaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kuwa hali ya usalama barabarani inaendelea kuimarika katika jiji hilo. Jiji la Dodoma kwa sasa limeanza kuwa na msongamano wa magari kutokana na ongezeko katika jiji hilo, hivyo hatua zinapaswa kuchukuliwa haraka ili kunusuru hali hiyo. Tanga. Mkuu wa wilaya ya Kilindi mkoani Tanga Sauda Mtondoo Amewataka wafanyabiashara wakubwa ambao wamesajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na wana mitaji mikubwa zaidi ya shilingi milioni 4 kutojihusisha kuchukua vitambulisho vya jasiriamali wadogo wadogo wilayani humo. Akizungumza kwenye uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho hivyo uliofanyika Desemba 21 wilayani Kilindi, amesema vyombo vya ulinzi na usalama vitafuatilia kila mfanyabiashara ambaye amejiandikisha na kupewa kitambulisho kama anastahili au alitoa taarifa ambazo sio sahihi.
Kata kitambulisho ndiye anayetakiwa kukitumia, asitumie tena kumpa mtu mwingine. Au wakati mwingine wafanyabiashara wakubwa wamekuwa wakiwatumia hawa machinga kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, lakini hilo ni swala ambalo liko kinyume na utaratibu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilindi Gratien Makota amewahakikishia wafanyabiashara watakaopata vitambulisho hivyo hawatabugudhiwa kwa kutozwa ushuru katika shughuli zao, hivyo kuwataka kujitokeza ili kupata vitambulisho kwa gharama hiyo ya 20,000.
Vitambulisho hivyo hatutaweza kuvigawa vyote leo, kwa hiyo tumeamua tuanze kwenye kata hii ya Bokwa na Songe ambazo ni kata ziko jirani na makao makuu ya wilaya. Alafu tutapumzika kwa sababu ya sikukuu na mambo mengine. Tutarudia tena tarehe 27 na 28 kwa kata za hapa mjini.
Akitaja vigezo ambavyo mjasiriamali anatakiwa kuwa navyo ili kupata kitambulisho, meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wilaya ya Kilindi Enos Viji amesema mfanyabiashara anatakiwa asiwe na TIN namba, mauzo ghafi yake asizidi shilingi milioni 4 kwa mwaka na ikiwemo kutoa taarifa zake bila kudanganya. Aidha, wafanyabiashara wilaya ya Kilindi wamesema TRA walikuwa wakichukua pesa bila kuwafafanulia, ila utaratibu huu wameweza kuuelewa. Morogoro. Zaidi ya magari 21 yamekamatwa na kutozwa faini na Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA mkoani Morogoro kwa makosa tofauti likiwemo la kuwapandishia nauli abiria hasa katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoa wa Morogoro Bwana Joseph Bulongo ametoa wito kwa madereva na makondakta kutokuzidisha nauli kwa kipindi hiki cha shida ya usafiri, ambapo amesema ikibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Inaendelea kusimamia nauli zilizokuwepo awali kwa madaraja yote ya magari, kwa maana ya mabasi, daraja la kawaida, daraja la kati na daraja la juu. Kwa hiyo hakuna nauli ambayo imeongezeka, nauli ni zile zile, tunaendelea kuzisimamia.
Aidha, amewaasa wamiliki wa magari kwenda kukata leseni ya muda ili kusaidia adha ya usafiri iliyopo ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja wa usafirishaji Msamvu Stendi Bwana Fedha Saidi amewaasa abiria kukata tiketi katika ofisi husika ili kuepuka kutapeliwa na kufahamu nauli halisi ya basi.
Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa.
Kinshasa. Hali ya wasiwasi imetanda kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi uliokuwa ufanyike Desemba 23 ya mwaka huu. Tume huru ya uchaguzi imeahirisha kwa wiki moja uchaguzi huo hadi tarehe 30 ya mwezi Desemba mwaka huu. Uamuzi wa kuahirishwa kwa uchaguzi huo ulitangazwa mjini Kinshasa na mkuu wa tume hiyo Corneille Nangaa. Sababu zilizotolewa kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi huo ni pamoja na kuungua kwa ghala lenye vifaa vya uchaguzi huo mjini Kinshasa, ghasia zilizofanyika wakati wa kampeni na hofu ya kuenea kwa maradhi hatari ya Ebola mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, hatua hiyo imelalamikiwa na wagombea wa upinzani ambao wameipinga na kueleza kuwa wako tayari kwa uchaguzi na hawataki uchaguzi uahirishwe hata kwa dakika moja. Na hatimaye New York, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Jim Mattis amejiuzulu na kusema kuwa Rais Donald Trump anapaswa kumteua waziri mwingine ambaye mitizamo yake inaenda sambamba na yake. Mattis ambaye ni mwanajeshi aliyestaafu akiwa na cheo cha jenerali na ambaye amekuwa akichukuliwa kama muhimili wa utulivu katika baraza la mawaziri la Rais Trump linalobadilika kila kukicha, amejiuzulu siku moja tu baada ya Trump kutangaza kuwa wanajeshi wa Marekani walioko Syria wataondoshwa, uamuzi ambao umekosolewa na sehemu kubwa. Katika barua yake kujiuzulu, Jim Mattis amesema anaamini kwa dhati kwamba Marekani inahitaji kuendeleza ushirikiano imara na washirika wake na kwamba inapaswa kuweka msimamo usio na utata dhidi ya mataifa kama China na Urusi. Rais Trump ametangaza kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa Mattis atastaafu mwezi Februari mwaka 2019. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli amefunga mafunzo kwa maafisa na wakaguzi wasaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe amewataka wafanyabiashara ndogo ndogo mkoani humo kujisajili ili kupata vitambulisho vya kuwawezesha kufanya biashara kwa uhuru. Na hali ya wasiwasi imetanda kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi uliokuwa ufanyike Desemba 23 ya mwaka huu.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.